Ambayo yamekumbwa na hii adha ya mafuriko, lakini kimsingi jiji letu la Mbeya kama mnavyoona limezungukwa na miinuko. Kwa hiyo maji ya mvua yanaponyesha milimani yanakuja katika maeneo ya makazi ya watu. Kwa hiyo tumeanza na eneo la RRM tumeona, na pale tumetoa maelekezo kuanzia kesho asubuhi halmashauri ya jiji sasa wataleta mawe pamoja na vifaa vingine vya ujenzi ili kuweza kujenga ukuta kuzuia maji yasiende kwenye nyumba, yawe na channel ya kuelekea mahali ambapo yatakwenda kwenye mto. Na nitoe wito kwa wale wakazi wanaokaa katika maeneo yale, wale wote ambao wamejenga mahali ambapo maji ya mvua huwa yanatiririka kupita, basi wabomoe yale maeneo. Na tulivyopitia tumeona sana sana ni fensi au waliojenga fensi katika maeneo yale, basi tutawataka wabomoe, maji yaweze kupita kwa urahisi yaelekee mahali ambapo ni salama na hayatasababisha madhara yoyote. Lakini tumekuja katika eneo hili la Isyesye. Katika eneo hili shida kubwa ni kwamba hii mnayoiona ni njia ya maji kutokea kule. Kwa hivyo kuna mfereji ambao umeziba. Kwa hiyo hapa tumetoa maelekezo, kesho injinia wa jiji ataleta mtambo hapa kwa ajili ya kufukua sasa ule mchanga na udongo wote ambao umeziba kwenye maeneo haya ya mfereji na kusababisha maji sasa yaache njia na kwenda kwenye makazi ya watu. Hapa napo tutafanya matengenezo ya haraka sana kuanzia kesho ili kuhakikisha kwamba wananchi wanaendelea kubaki salama. Kwa jumla niendelee kutoa wito, hiki ni kipindi cha mvua na kila mmoja aendelee kuchukua tahadhari. Kuna watu ambao wanapenda pia kununua viwanja maeneo ambayo yana mabonde, na hasa wanapenda kununua viwanja wakati wa kiangazi. Mimi ningependa kuwashauri wale ambao wananunua viwanja katika maeneo ambayo hayajapimwa, basi waje kununua viwanja hivyo wakati wa mvua kama huu, ili uweze kuona sasa kama hapo anafaa kujenga ama hapafai kujenga. Lakini pia tuepuke kujenga katika maeneo ambayo yana mabonde. Kama eneo hili mnavyoliona ni eneo ambalo kimsingi lina asili ya kuwa na majimaji, ni eneo chepechepe kwa muda mrefu wa kipindi cha mvua. Hayo ndio ambayo tunasema, lakini niendelee kusema tu pale ambapo yanatokea mazingira ya namna hii, basi hata kama ni usiku, wananchi watoe taarifa haraka ili kama kuna jambo la dharura liweze kuchukuliwa na wahusika ili kuokoa maisha ya watu. Lakini kimsingi eneo ambalo limekumbwa na adha hii ya mafuriko sio eneo kubwa sana katika jiji letu la Mbeya. Ni yale maeneo ambayo yapo kwenye mabonde yanayopokea maji kutoka kwenye sehemu ya miinuko.
Athari ikoje? Labda pengine ni kaya ngapi kwa tathmini za haraka haraka mmeona zimekumbwa na haya maji?
Mpaka sasa kwanza tunashukuru Mungu hakuna maisha ya mtu yeyote yaliyopata madhara. Haya maji kwa kiwango kikubwa yamefika kwenye nyumba za watu, lakini hayakusababisha madhara ya maisha ya watu. Lakini wapo wananchi ambao wameharibikiwa vitu vyao kwa sababu maji yanapoingia kwenye nyumba kama unavyoona, ni vigumu kutaja idadi ya kaya kwa haraka kwa sababu ni tukio ambalo limetokea jana. Lakini sisi kama kamati ya usalama tunaendelea kufanya tathmini ya kuona kama kuna hasara yoyote kubwa iliyosababishwa. Lakini kwa jumla nyumba zote ziko salama, hakuna nyumba ambayo imeanguka kutokana na hali hii. Na tunachokifanya sasa, tunawahi kabla mvua hazijakuwa kubwa ili kuhakikisha kwamba sasa mvua zinavyoendelea kunyesha haitaendelea kusababisha aina yote ya maafa katika maeneo ya watu.
Na Mheshimiwa DC, umetoa tahadhari kwa wananchi wanaonunua viwanja kwenye maeneo kama haya mabondeni. Wito gani hasa umeutoa kwa wale ambao ama mamlaka zile ambazo zinauza viwanja pia wakuuza viwanja katika maeneo kama haya kwa wananchi?
Mimi niseme tu kuna changamoto moja. Ukiangalia baadhi ya maeneo ambayo yanakumbwa na haya mafuriko yanakuwa hayajapimwa rasmi. Na niseme tu kwamba kama yapo maeneo ambayo yamepimwa rasmi na watu wetu wa mipango miji, niendelee kutoa wito na tahadhari kubwa ambayo wanapaswa kuichukua kuanzia sasa. Hatutakubali maeneo yenye mabonde au maeneo ambayo yana asili ya kutuamisha maji yaweze kuuzwa. Ni afadhali tutafute matumizi mengine mbadala kama kutengeneza, kupanda miti, kutengeneza bustani za hapa na pale ambazo zitakuwa zinatumika tu kwa kipindi fulani cha watu cha wakati, kuliko kuruhusu watu wajenge kwenye maeneo ambayo yanaweza kuhatarisha maisha yao.
Pia kwa eneo ambalo tulilopo hili, kilichotokea ni kwamba maji, mvua iliyonyesha juzi ilikuja na mawe na udongo na takataka mbalimbali ambazo zimekwenda kubloku Natural channel ya maji ambayo ilikuwa inatumika miaka yote. Kwa hiyo baada ya kublock, maji yametoka kwenye eneo lake yamekwenda kwenye eneo ambalo si sahihi kama mnavyoona kwenye barabara huko. Lakini sasa solution ya hapa ni kwamba tutaleta mtambo, tutaleta excavator ya chini ambayo itakuja sasa kufungua ili eneo lote na kuyafanya maji yapite kwenye channel yake ya kawaida.
Na injinia, suluhisho hili unalozungumzia ni la muda mfupi au ni la muda mrefu?
Hili naweza nikasema la muda mrefu au muda mfupi, lakini mbele ya safari tutajipanga kwa ajili ya kujengea kabisa huu mtaro.
Eneo hili mara kila msimu wa mvua linakuwa ni hivi, sio mwaka huu. Ninyi labda pengine hamkutambua kwamba kuna kitu kama hiki itakuja kama wataalamu.
Kwa kumbukumbu nilizo nazo kwa hii kero nimeipata mwaka huu, lakini kwa miaka ya nyuma sikuwahi kupata. Kuna changamoto ambazo ziko ndani huko ambazo ni maji ambayo yanazalishwa kwa nyumba za watu na nini, lakini kwa kilichotokea safari hii ni kwa mara ya kwanza.
Jina anaitwa Ibrahim John Mwampwani, ni diwani wa kata ya Isyesye, halmashauri ya jiji la Mbeya. Ni ukweli hali yetu ya Isyesye kwa maana ya mafuriko kuna hali si nzuri, lakini nishukuru serikali ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, lakini nishukuru Mheshimiwa mkuu wa mkoa, na leo hapa napozungumza amekuja Mheshimiwa DC, mkuu wa wilaya Dr. Chuachua amekuja kuona hii hali halisi na akaielekeza halmashauri kuchukua hatua za muda mfupi kwa maana ya kuleta hapa mtambo kuchimba ili eneo, kurudisha mtaro wa maji kwenye mkondo wake. Lakini pili, kuna maeneo ya Mangaveta na kwenyewe maji yameleta athari kubwa sana. Katoa maelekezo halmashauri ya jiji kuleta vifaa kuanzia kesho na hatua kuchukuliwa kwa maana ya kuwanusuru wananchi wenye matatizo makubwa sana.
Na Mheshimiwa Diwani, hiki si kipindi chako cha kwanza kwenye kata hii.
Ndiyo.
Matukio kama haya yashawahi kutokea siku za nyuma. Na
Ni kweli ni kwamba mimi ni kipindi cha pili cha uongozi wangu wa udiwani kwenye kata hii. Hili tukio la namna hii ni la kwanza, kwa sababu mvua za juzi zimekuja nyingi ambazo zimeziba mkondo kabisa wa maji na kusababisha kwamba maji yatawanyike kwenye makazi ya watu. Lakini kwa sababu ni matukio ya mvua yanatokea, kiukweli ni bahati mbaya. Ila tu niseme mimi nishukuru serikali kwa maana ya hatua hizi ambazo zinachukuliwa kuwaokoa wananchi kwa hali iliyokuwepo kwa sasa.